Muda mrefu ni mambo madogo tu nataka nikuambie. Kwenye kitabu cha Warumi 7:10 kinasema hivi: nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti. Nini nataka nikwambie? Ukiona unaambiwa jambo jema, neno la ukweli, alafu ghafla ukasikia hasira na waka ndani yako, ukakasirika, ukasikia ni kama vile utamurukia mtu, ni kama vile hautatamani tena kumuona, aidha alikutembelea wala ulimtembelea au mlikutanana. Kuna kitu nataka nikuoneshe. Angalia kwenye moyo wako, unawaza mabaya. Angalia, chunguza kwenye moyo wako, unawaza mabaya, unaweka mabaya, una hasira kwenye moyo wako, aidha kwa yale uliyoyasikia wala kuyaona au kwa yale uliyoyapitia. Hapo ndipo unaanza kuwaza mabaya au una hasira kwa ajili ya jambo fulani au ya kitu fulani au ya mtu fulani. Sasa kitu cha kukusaidia ni hiki nataka nikuoneshe kwenye Zaburi ya 119 mstari wake wa 11. Biblia inasema hivi: moyoni mwangu naliweka neno lako, nisije nikakutende dhambi. Hiyo ni Zaburi, na aliyeandika Zaburi ni Daudi, Mfalme Daudi au Nabii Daudi. Kingine ambacho nitakusaidia ni hiki. Kama na nukuu hiyo andiko, ni kusema utoshe hiyo hasira na mawazo mabaya, uweke neno, ili watakapokuambia jambo nzuri hautakasirika, hata kama linaumiza. Shindano kwa kuivumilia ndipo tapona. Hata kama linaumiza ni lazima ulivumilie, kwa sababu neno la Mungu ni kama vile upanga wa makali kuwili. Ukiona unaambiwa maneno mazuri tu, maneno mazuri tu, hata kama yanabeba mauti, hayana uzima, lakini wewe unafurahia, unaenda kuanguka ghafla na hautasimama. Atakaye shupaza shingo lake au kufanya shingo lake kuwa ngumu, shingo lake litavunjika ghafla, wala hatapata tiba. Namalizia na andiko ya mwisho kwenye kitabu cha Ayubu 22 mstari wake wa 21. Nini ambacho kinasemwa hapo? Ni hiki nataka ninukuu. Mjue sana Mungu. Narudilia, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Hayo mema unayoyatafuta yatakufata yenyewe, lakini mjue sana Mungu utapata amani. Alafu kitakachokufuata kenyewe ni mema, yatakufata yenyewe. Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21. Uende kwenye Facebook yangu andike Baridi Jacque, utajifunza mengi. Kwenye YouTube channel yangu uandike Jacque Baridi au Jacque Baridi. YouTube channel uandike Jacque Baridi. Kwenye Facebook andika Baridi Jacque. Alafu pale utaweza kufuata mafundisho mengi. Asante sana na ubarikiwe na ushare na watu wengine ili waweze kujifunza. Mchana mwema.